Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Naam. Bwana Mwijaku bwana amemjia juu, amemjia juu kweli kweli Harmonize. Na sio tu Mwijaku lakini pia vile vile H Baba naye pia amekuja juu kuzungumzia hili sakata la Harmonize. Sasa Mwijaku na H Baba bwana wamezungumza vitu vingi sana, lakini tukianza na upande wa Mwijaku, Mwijaku bwana amezungumzia kwanza kabisa kuhusiana na situation nzima ya issue ya Anjella. Mwijaku anadai kwamba yeye amechati na Anjella, yani yeye na Anjella wamezungumza kupitia Instagram, na vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba Mwijaku yeye alimwambia kwamba nataka na kutafuta mno, tuonane lini, uko na muda. Hizo ni conversation. Sasa hapa nazungumzia mazungumzo yaliyopo kati ya Mwijaku na Anjella. So Mwijaku alimtumia hivyo Anjella kwamba nataka na kutafuta mno, lini tuonane, uko na muda? Amemuuliza hivyo. And then akaja akaandika, Anjella akaja akajibu kwamba sawa kaka, nahangaikia issue ya Basata, ila nikitoka mapema tutawasiliana kaka. Mwijaku akasema kwamba muhimu mno, muhimu sana. Anjella akasema sawa kaka. Sasa bwana, watu huko mitandaoni wamedai kwamba Mwijaku ndiye ambaye anafanya connection za Anjella kwenda WCB. Bwana, kumbe inasemekana kwamba stories za chini ya carpet ni kwamba Mwijaku anafanya connection kwamba kuna jambo ambalo anataka kumsupport Anjella, anaona kama vile pale Konde Gang kiwa kipaji chake kama hakitendewi haki, kinadumaa kwa namna moja au nyingine, so kuna situation ambayo inaendelea, anatakiwa aingie Wasafi pale. Sasa kuna hizi issue hapa ambapo Mwijaku akaja akasema kwamba hizi chati ni za Anjella na mimi, yuko anapambana Basata, au niweke chati ulichomfanyia juzi. Akaendelea hapa Mwijaku kwamba tunajua unavyomfanyia. Ameandika hivyo Mwijaku. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Hapa kuna vitu vizito sana. Tunajua unavyomfanyia, afu kuna matusi kidogo hapa ambayo sitoyasoma, lakini Mwijaku ameandika hivyo kwamba au niweke chati za unachomfanyia na tunajua unachomfanyia. Sasa Mwijaku hakuishi hapo, akaendelea kusema kwamba mwambieni huyo mpumbavu wa Kimakonde anachomfanyia Anjella tunakijua. Tunakijua chote. Mpumbavu wewe, au mpaka tuweke chati zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella Basata ni nini? Rudisha digital platform zake zote. Akamalizia hapa, kenge wewe una roho mbaya ya kummaliza mtu, nenda kwanza kafate majibu yako ya kipimo kikubwa. Fala wewe unaogopa nini? Au niseme kuwa umeyakanyaga jamii ianze kukupa ushauri? Pumbavu. Ameandika hivyo ameandika hivyo Mwijaku. Sasa hatujajua kwamba Mwijaku ana kitu gani cha siri kuhusiana na Harmonize na Anjella na vitu vingine kama hivyo, hatujajua bado, lakini mambo ni mengi. Lakini Mwijaku hapa akaendelea kusema kwamba mtoto wa watu umemchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bangi tu, huna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba hamuimbi tena. Hii laana itakutafuna mpaka unakufa, na ukibisha nitaomba serikali ikupime kama huvuti miadarati na kumharibu mtoto wa watu. Ameandika hivyo Mwijaku. Hii bwana ni issue nzito sana kuhusiana na hilo sakata la Anjella na Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana ameingilia kati na ni vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kupap kuhusiana na hii issue. Lakini pia vile vile sio Mwijaku tu, mpaka nimekuambia kwamba mpaka H Baba naye pia amezungumza. H Baba amedai kwamba mimi nilimkwepa pole Anjella, Kili pamoja na Chidi. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa H Baba ameandika kwamba jinsi msanii Nyadundo anavyowafanyia wanamuziki wake baada ya kuondoka gang, anawaibia kinoma noma. Hapo kajifanya ana mikono, kumbe Nyadundo ni kibaka kabisa. Cheki alichomwambia. Pole Anjella, Chidi pamoja na Kili, namjua huyo nimemkwepa.
Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile bwana, ukiachana na hilo, mkali wenu naye pia amekuja amezungumza ya kwake kwa busara kabisa, ambapo ameandika kwamba bro Harmonize, Anjella bila wewe hakuna ambaye angemjua. Umepambana katika uwezo wako na kufanya kile kitu nafasi yako inakuambia ufanye, na sio kufanya kitu kinachooneka kinacho na sio kufanya kitu kutokana na maneno ya watu. Achana na maneno nusu ya wanaume wa mtandaoni. Wamakonde wote duniani, dunia nzima tupo na wewe kwenye lolote unalolifanya kaka yetu. Hata kama ukiamua kuachana na mziki urudi kuuza mitumba, tutakushabikia tu. Ameandika hivyo mkali wenu kumhusu Harmonize. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini kuna siri nyingine nzito. Kuna siri nyingine nzito sana ambazo zimezungumzwa na hizi bwana zinatoka kwa Juma Lokole. Juma Lokole naye pia ametoa siri nzito kweli kweli kumhusu Harmonize, lakini pia kuna issue ambazo Zuchu naye pia amezungumza maneno mazito sana kwa Harmonize. Zuchu amezungumza maneno mazito sana kwa Harmonize ambayo pia yana relate kabisa na vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku. Bwana, kunaonekana kwamba mambo ni mengi, mambo ni mazito na hili sakata ndo kwanza kama linaanza. Na by the way ni kwamba Anjella kujitoa pale Konde Gang amechajiwa takriban shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Bibi ya Anjella kujitoa Konde Gang amechajiwa bilioni 1, na hata kama akilipa bilioni 1 akipewa nafasi hiyo ya hatimiliki ya ngoma zake na kazi zote ambazo amezifanya, inatakiwa bado awe anarudisha kiasi, awe anarudisha au anatoa asilimia 55 ya mapato katika kazi zote ambazo zipo katika platform zake akiwa pale, ambazo amezifanya akiwa pale Konde Gang. Bwana, yani mkataba bado una vifungu vizito sana kwa Anjella, na Anjella bado ana hali tete kweli kweli kuhusiana na hii situation. Bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mazito, yani ni mengi kweli kweli, lakini katika next video tutazungumzia kuhusiana na sakata zima la Zuchu. Zuchu bwana ameandika maneno mazito sana. Hii tuta deep dive, tutafanya sorry, tuta deep dive bwana, tuta deep dive katika hii situation ya Zuchu kumjibu Harmonize. Kuna maneno ambayo Zuchu ameandika kiukweli yatakuwa kidogo yamemgusa sana Harmonize yeye mwenyewe, na kuna siri kama nilivyokuambia, kuna siri nzito sana ambayo inaendelea kuhusiana na issue ya Zuchu ambacho amekizungumza kwamba Harmonize bwana amejitwika misalaba. Kuna misalaba mizito sana Harmonize ameibeba. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni wasanii au ni Paula na mama yake Kajala. So hiyo tutaizungumzia katika video inayofuata, lakini haya ni mambo ambayo ameyazungumza Mwijaku tumeyazungumzia hapa, lakini Juma Lokole naye pia ana udaku ambao ni ubuyu mwenyewe anasema wa moto. Bwana Juma Lokole bwana, kuna issue naye pia ameizungumzia nzito kweli kweli, tutaizungumza pia katika next video. Lakini kwa sasa hivi kwa hiki tulichokisema kuhusiana na Mwijaku Baba Levo pamoja na mkali wenu, sorry Mwijaku H Baba pamoja na mkali wenu, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.